Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya simulizi inaitwa Bado Naishi. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 3 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati bado tukiwa tunaendelea tukijiuliza maswali kwamba hatima ya Ashraf sawasawa itakuwa vipi, kwa sababu mpenzi wake Ariana alikuwa ametekwa, mama yake Mariana Amboni alikuwa ametekwa, msaidizi wake Reusi alikuwa ameuawa. Huku upande wa pili, mara baada ya kumaliza kuijua historia nzima ya bwana Robert, namna vile ambavyo alipata nafasi ya kuwa mlinzi katika familia ya tajiri Dominic Sawasawa, na namna vile ambavyo alikutana na kuwa marafiki na Justin, hatimaye sasa inaonyesha wazi kabisa kwamba Robert pamoja na vijana wake hawako salama. Ni kama vile kuna mtu alikuwa anawawinda. Kilichoendelea tuko nacho hapa katika sehemu hii ya 4 ya msimu huu wa pili wa Bado Naishi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Juu ya jengo hilo kulikuwa na mwanaume ambaye alikuwa kwenye koti kubwa la mvua ambalo lilikuwa na kofia juu, na alikuwa anapata sigara yake bila wasiwasi. Hakuwa na haraka na mambo yake aliyokuwa anataka kuyafanya, kuonyesha kwamba alikuwa na uhakika na kila hesabu ambazo alikuwa anapiga kichwani mwake. Alirusha sigara hiyo hewani ambapo ilijimulika mara moja tu na kisha ikazima kutokana na upepo mkali na mvua ambayo ilikuwa inashuka. Ule mmuliko na mwanga wa sigara wote waliuona, hali ambayo iliwafanya kuangalia juu. Lakini sasa kuzima kwake kuliwafanya wasione kama kulikuwa na mtu mahali pale. Mwanaume wakati anatua alitoa na shingo ya mtu na kuivunja kikatili sana. Robert alianza kuita kwa nguvu, lakini alikuwa anasikia vijana wake walikuwa wanaguna tu. Na mara baada ya dakika moja mwanaume huyo alibonyeza simu yake, umeme ukawaka kwa kasi sana, ambapo sasa ikamlazimu bwana Robert kufumba macho yake ili kusudi asiumie macho. Na alipoyafumbua macho yake, watu waliokuwa wamesimama alikuwa ni yeye pamoja na mzee wa makompyuta Hezron Tubas. Vijana wake wengine walikuwa wamechinjwa vibaya sana, na huku Justin alikuwa amekaa kwenye gari ambayo ilikuwa mbali. Alikuwa anakizungusha kisu ambacho kilikuwa kimejaa damu kwenye mkono wake, na pembeni alikuwa amezungukwa na wanaume wanne wa kazi. Robert kusema kweli kabisa alikuwa amechanganyikiwa, kwa sababu lilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa limetokea ghafla sana. Habari ya muda kidogo, rafiki yangu kipenzi. Mwanaume huyo alizungumza pale kwa sauti pana, na huku alikuwa anarukia chini na kusogea karibu na pale ambapo alikuwa amesimama Robert. Robert hata bastora yake ilibakia kama pambo katika mkono wake, kwa sababu wanaume hao ambao walikuwa pamoja na Justin wote walikuwa na bastora kwenye mikono yao. Kwa hivyo sasa ni wazi bastora yake isingeweza kabisa kufanya jambo lolote lile, ikamlazimu kuwa mpole tu. Umejua vipi kama niko hapa Justin? Na umewamaliza vipi hawa vijana wangu? Alikuwa anauliza pale swali bwana Robert. Kuwaua hawa vijana wako dhaifu nimetumia kitu kidogo tu ambacho ni hisia. Siku zote kama una hisia kali sana kwenye giza, basi hata kama mtu atahema kwa chini wewe unaweza kumsikia vizuri tu. Na hata moyo wake ukiwa unadunda kwa wasiwasi sana, basi wewe unaweza kumsikia vizuri. Japo inatakiwa kwanza uwe na uwezo mkali sana kwenye swala zima la hisia kali. Alikuwa anazungumza vile bwana Justin, na kisha aliendelea kuzungumza. Ulikubali kuwa mlinzi bwana Robert, na mimi nikakubali kuwa mwanaume mpambanaji na mtafutaji. Kwa sasa kupambana na watu kama wewe na kuwa kama napambana na mwanamke tu ambaye amevaa sketi mbele yangu. Na kuhusu kwamba nimefanikiwa vipi kujua ulipo ni jambo dogo sana bwana Robert. Na ndio maana hata ile sehemu ya kwanza nilifanikiwa kulijua hilo pia. Katika gazeti lako ambalo ulikuwa nalitoa, kuna kitu kidogo sana ambacho ulikuwa unasahau. Zile codes ndogo ambazo ziko chini ya gazeti ambazo ilikuwa ni alama ya kuprintia, ulisahau kabisa kwamba zilikuwa zinatoka kwenye mashine yako ambayo hiyo inatumia internet. Kwa sasa tulifanikiwa kuidukua hiyo mashine na ikawa inatuonyesha ilipo ni wapi. Kwa sasa tukawa tunaifuata hiyo hiyo mashine, na ndio maana imekuwa ni rahisi sana kwetu kukupata hata ungekuwa wapi.
Bado tungekupata tu. Sema tumechelewa kwa sababu tumechelewa kuweza kuligundua hilo mapema. Alikuwa anazungumza vile Bwana Justin. Unafaidika na nini kuyafanya haya yote Justin? Mara baada ya kupoteza kila kitu kwenye maisha yangu, wewe ndio ulikuwa ni kila kitu kwangu Bwana Robert. Nilitokea kukupenda sana kama rafiki yangu, kama mdogo wangu na kama ndugu yangu pia. Na ndio maana siku zote nilikuwa natamani sana uwe katika upande wangu, kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba naweza hata kukulinda. Lakini wewe ukaamua kuifia familia ambayo umekuja kuijulia ukubwani tu na kuniacha mimi. Mimi na wewe Robert tumetoka mbali sana, visiwani Pemba huko. Unakumbuka vizuri ahadi ambazo tulipeana? Na ni kweli kabisa leo unataka kufia kwenye mkono wangu Robert? Usifanye hivyo bwana. Mimi nakupatia nafasi ya mwisho kabisa kubaki kufanya kazi chini yangu mimi, na nitakupatia chochote ambacho utakuwa unahitaji. Nitakulinda na kukufanya utengeneze pesa nyingi sana kwa ajili ya baadaye yako, pale ambapo utaamua kuishi sehemu yoyote ambayo utakuwa unataka wewe. Mimi sipendi kabisa kummaliza mtu ambaye kwangu ni kama mdogo wangu Bwana Robert. Na mabosi zangu hawajui kabisa kama wewe unaishi. Kwa hivyo nitaitengeneza hii kesi upya kabisa na kumpakazia mtu mwingine. Twende na mimi Robert ukaishi maisha mazuri. Tafadhali sana usinifanye nikuue kwa mkono wangu Bwana Robert. Mwanaume huyu ambaye tumejua kwamba ndio Justin mwenyewe alikuwa anazungumza bila kiustaarabu kabisa, kwa sababu hawa watu wawili walikuwa wanajuana vizuri. Walikuwa wametoka mbali sana pamoja, lakini maisha tu ndiyo yalifanya watengane. Kwa sasa Bwana Justin alikuwa anamuomba sana mdogo wake Robert wa kufikia wasije wakafikia hatua ya kuuana wenyewe kwa wenyewe kwa mara nyingine tena. Na kama walikuwa hai mpaka wakati huo, maana yake ni kwamba huenda Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudi na wao kwamba waweze kuwa pamoja kwa mara nyingine tena kama ambavyo walikuwa mwanzo wakati wanatoka Zanzibar na kuja Dar es Salaam. Siku ile tu ambayo ulimwaga damu yangu kwa mara ya kwanza kabisa ndio ulikuwa ni mwisho kabisa wa kufuta undugu wangu mimi na wewe Justin. Wewe sio yule ambaye mimi nilimpatia ahadi ya kuwa naye katika maisha yangu yote. Kwa sasa mimi na wewe hakuna lolote ambalo linaweza kutokea kati yetu Justin. Ni labda mimi nife ama wewe ufe Justin. Na hili lazima tulimalize leo. Robert, umefanya kosa la maisha kwa mara nyingine tena. Mimi nilikuwa nahesabia kwamba umekufa kwa muda mrefu sana, lakini leo nakupatia nafasi nyingine ya kuishi, bado unanikataa Robert. Basi usinilaumu kabisa mimi. Kuanzia muda huu mimi sikujui kabisa wewe. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli Bwana Justin, na wakati huo ilisikika milio ya bastora mbili kwa pamoja. Robert alishangaa kweli kweli, damu ilikuwa imemdondokea kwenye shati lake, na alipogeuka aliona wale wanaume walikuwa wamempiga Hezron risasi za kichwa na alikuwa amepoteza maisha pale pale. Akiwa amezuba bado Bwana Robert alipokea buti zito kweli kweli ambalo lilimyumbisha na kumfanya bastora yake kudondoka chini. Akajigeuza kwa nguvu sana, lakini alipokea ngumi nzito sana mithili ya chuma kwenye ubavu wake wa kushoto, ambapo alihema kwa nguvu sana na kurejea nyuma. Robert akajipanga vyema na kisha kusimama vizuri. Alijiviringisha na huku alikuwa anarusha kisu ambacho Justin alikikwepa kwa kuinama, na wakati Robert anarusha kisu chake, mkono huo ulinakwa na kisha kisu kilizamishwa kwenye msuli wake na kuchanachana vibaya sana. Robert alivutiwa katika upande wa Justin na kisha kupigwa kichwa kikali sana pamoja na kusindikizwa na ngumi nzito kwenye paji la uso wake. Akawa na yumba yumba mithili ya mtu ambaye alikuwa amelewa sana. Wakati anakaa sawa, jitu hilo lilikuwa limemfikia. Alijaribu sana kujitetea, lakini nguvu zake zilikuwa chache sana, ambapo zisingeweza kabisa kuendana na kasi ya jitu hilo. Na alipigwa viganja vya masikio na kisha kuzamishwa kisu tumboni, na kisha alipigwa na kofi kali sana. Robert aliumba na huku alikuwa anagugumia kwa maumivu makali. Justin aligeuka na teke la kisigino ambalo hilo lilikwenda kutoa kwenye kichwa cha mwanaume huyo na kumdondosha chini na akatulia. Mbebeni tuondoke naye. Hiyo ndio ilikuwa ni kauli ya Bwana Justin, na huku alikuwa anawaamuru vijana wake wambebe Robert, na muda huo huo wakatoweka haraka sana ndani ya eneo hilo. Tukielekea tena upande wa pili, Tunakwenda mpaka katika mitaa ya Kibamba, Ubungo, Dar es Salaam. Mwanadada Susan alikuwa anaendesha gari taratibu kuelekea yalipo makao makuu ya usalama wa taifa Kibamba. Mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo, mawazo yake yalikuwa mbali sana kusema kweli wakati huo. Kila jambo ambalo alikuwa analifanya lilikuwa linamgomea kabisa kwa wakati huo, na huku alikuwa katika mgogoro mkubwa na mheshimiwa rais. Mambo ambayo alikuwa ameyaona muda mchache uliopita yalikuwa yanatisha sana kiasi kwamba alikuwa anawaza sana kwamba ni namna gani angeweza kuzungumza na mkuu wa majeshi mpaka akamuelewa kwamba wale makomando wake ambao alikuwa amepewa wote walikuwa wamekufa. Kupoteza makomando 7 kwa usiku mmoja, na tena makomando ambao ni tegemeo sana kwa taifa, lilikuwa ni jambo gumu sana na ilikuwa ni hasara kubwa sana kwa taifa. Ina maana kwamba hata kama angewatumia vijana wake wangefanywa vile vile kama ambavyo alikuwa ameona Ashraf anawaua wale makomando. Akiwa katika hiyo taharuki kubwa, huku vijana wake wawili ambao walikuwa wanamlinda wakiwa hoi, simu yake ilianza kuita kwa fujo sana. Mkurugenzi huyu alipoangalia mpigaji hakuwa mwingine bali alikuwa ni mkuu wa majeshi CDF Gabriel. Mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo alifikiria kwa sekunde chache na kisha akaamua kuipokea tu simu hiyo. Mkurugenzi, naamini kwamba kazi yako imeshakwisha, basi unaweza ukawarudisha vijana wangu. Mkuu wa majeshi CDF Gabriel alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya juu kidogo, na huku alikuwa anaamini kabisa kwamba vijana wake wale 7 watakuwa wamemheshimisha pakubwa sana. Lakini sasa hakupokea jibu lolote lile zaidi ya mama huyo kuwa kimya tu. Cleopatra, mimi siku zote wasipendi kabisa dharau. Ni kwamba husikii kile ambacho nazungumza hapa ama namna gani? Wote wamekufa CDF. Unamaanisha kitu gani kusema kwamba wote wamekufa Cleopatra? Amewaua makomando wote 7 mbele ya macho yangu. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa Cleopatra. Mwanaume mmoja hawezi kabisa kuwamaliza wale, labda kama umewafanyia usaliti. Kwa sasa CDF unahisi kwamba mimi niliwachukua makomando ili kusudi nikawaue mimi mwenyewe? Siwezi kabisa kukuamini katika hili Cleopatra. Nakumbuka kabisa nilikwambia kwamba sintakusamehe kama hili litatokea. Hivi unahisi kwamba itakuwa vipi kama wananchi pamoja na mheshimiwa rais watapata hii habari? Mimi nitakuwa ni kiongozi wa namna gani Cleopatra? Itakuwa ni vizuri kama utaandaa sababu za msingi kabisa ambazo zitanifanya mimi nielewane kwenye meza na wewe. Vinginevyo utakuwa umenunua ugomvi mbaya sana kati yangu mimi na wewe. Kwa sasa unanitisha au? Sikutishi. Nakwambia ukweli kabisa. Na huyu bwana mdogo ameingia katika sehemu mbaya sana, kwa sababu na kwenda kumtafuta na kumfanyia jambo baya sana ambalo litakuja kuishangaza nchi yote hii. Una familia si ndio CDF? Familia yangu inaingia vipi kwenye huu ujinga ambao umeufanya Cleopatra? Mimi ningekushauri kwamba weka ulinzi kwanza katika familia yako zaidi ya kujivunia tu nguvu ya jeshi ambayo uko nayo. Wakati wenzako wanatumia akili kupigana, wewe unatumia nguvu. Nakumbuka kwamba kama ukitangaza vita na yeye, basi hakuna kurudi nyuma tena. Utatakiwa kukubaliana na matokeo yote ambayo yatatokea. Usitumie mihemko kushindana na mtu ambaye hana cha kupoteza hapa duniani. Hata kama akifa ye hawazi kabisa, kuliko wewe ambaye una vitu vingi sana vya kupoteza. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi Cleopatra Gambo, alikuwa anampatia ushauri CDF, mkuu wa majeshi ya Tanzania, ambaye alikuwa amefura kweli kweli kwa hasira na kumkatia simu, na kisha akaizima kabisa kwa sababu aliona kama alikuwa anaanza kumuumiza kichwa tu. Mara baada ya kupita lisali moja sasa walikuwa wanaingia ndani ya makao makuu ya shirika la usalama wa nchi. Lilikuwa ni jengo moja kubwa ambalo lilikuwa linajulikana kama kiwanda cha kufugia kuku wa kisasa na mayai. Ndani yake kulikuwa na makazi makubwa sana chini ya ardhi ambako ndiko shughuli nyingi za siri za nchi zilikuwa zinaendelea. Mara baada ya kushuka kwenye gari, mkurugenzi aliyemwamuru Susan akamatwe na kwenda kufungwa kwanza ili kusudi wakae wawili wazungumze vizuri. Hilo halikumshangaza sana Susan, kwa sababu jambo hilo alikuwa ameahidiwa muda mrefu sana kwamba lazima ingefanyika hivyo kwa namna yote ile.
Susan, nilikwambia wazi kabisa toka mwanzo kwamba kwa binadamu akili ni nguzo muhimu sana. Lakini na imani kwamba haukuwa tayari kabisa kuweza kunisikiliza, na huenda uliona kama ushakuwa na akili kunizidi mimi. Hatimaye ukafanya vile ambavyo umevifanya mpaka umesababisha haya matatizo makubwa sana ambayo yametokea. Je, kuna jambo ambalo labda unaweza kuniambia nikakuelewa Susan? Alikuwa anauliza pale swali mkurugenzi wa usalama wa taifa. Kwa mara ya kwanza kabisa Susan alikuwa anamuona bosi wake, alikuwa anamhoji na huku alikuwa anaiwasha sigara. Alikuwa hajawahi kabisa kumuona akiwa kwenye hali kama hiyo hata siku moja. Ni kweli kabisa mkurugenzi, nimefanya makosa makubwa sana na nastahili adhabu ya kile ambacho nimefanya. Sidhani kama hilo ni jibu la swali ambalo nimekuuliza Susan. Kuhusu adhabu, kila mtu anajua kwamba unastahili adhabu. Kwa aina ya weledi wako sikutegemea kabisa kama unaweza ukafanya utoto kama huo. Yaani unafuatiliwa na mtu kutoka Dar es Salaam mpaka unafika kwa mdogo wangu bila hata kushtuka kwamba unafuatiliwa. Lakini bosi, wewe unamjua mtu ambaye alikuwa ananifuatilia? Susan alikuwa anauliza vile swali. Mwanamama huyu alikuwa anamwangalia tu machoni bila hata kumjibu. Ni Anelia. Anelia Barton ndio mtu ambaye alikuwa anakufuatilia Susan. Mama huyo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anacheka sana. Ni kwa nini alikuwa ananifuatilia? Kwa sababu alitumwa na Mheshimiwa Rais. Basi mawazo yangu yalikuwa sahihi kabisa kwamba huyu mpuzi huenda ni moja kati ya watu ambao wanahusika na haya mambo. Nafikiri nitapata mahali pazuri pa kuanzia. Unataka kuanza kushindana na Mheshimiwa Rais bosi? Swali hili la Susan ambalo alikuwa ameuliza likamfanya mgeukia mwanamke huyo, na huku alikuwa na tabasamu la hasira sana. Siku zote ninapokuja swala la mdogo wangu mimi, hata angekuwa nani, mimi niko tayari kabisa kummaliza. Lakini bosi, tafadhali sana usije ukafikiria kumuua Mheshimiwa Rais, kwa sababu matokeo yake yatakuwa ni mabaya sana. Na sio kumuua tu, hata ikijulikana tu kwamba ulikuwa unataka kumuua, hilo ni kosa kubwa sana la usaliti kwa nchi. Na kwenye nafasi yako wewe ndiyo mtu ambaye hutakiwi kabisa kuruhusu hilo litokee. Kwa hivyo sasa nakushauri kwamba usije kufanya kabisa jambo kama hili. Nchi inategemea sana maamuzi kutokea kwako. Na kama ungekuwa unajua hilo mapema kabisa Susan, basi hukutakiwa kabisa kuwa mzembe kiasi kama hicho. Haya yote yanafanyika kwa sababu ya uzembe wako ambao umeufanya. Mdogo wangu mpaka sasa yuko katika mikono ya Mheshimiwa Rais, ambaye najua kabisa kwamba anataka kumtumia kumpata Ashraf. Mimi sijali kabisa kuhusu Ashraf, hata kama akifa sawa tu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nataka nimpoteze uraiani. Sasa ni vipi kuhusu mdogo wangu? Mdogo wangu kama atakufa Susan, nakwambia ukweli kabisa kwamba nakwenda kuharibu hii nchi mchana kweupe kabisa. Mimi ndiye mtu ambaye anashikilia usalama wa hii nchi kwa sasa. Kwa hivyo kama mdogo wangu atakufa, kila kitu na kiharibu. Mimi ndiyo mtu ambaye nina siri nyingi za karibia kila kiongozi wa nchi hii. Siri chafu na mbaya zote niko nazo. Kwa hivyo sasa kama nikiamua kuziweka hadharani, nchi hii inaingia katika mpasuko mkubwa sana ambao unaweza kusababisha vita ya wenyewe kwa wenyewe. Sitajali kabisa kuhusu hilo kama kuna jambo litamkuta mdogo wangu Mariana Amboni. Na kwa pia kabisa hili Susan, Tanzania haitakuwa kabisa hii ambayo umezoea kuiona ina amani kabisa na upendo. Vinginevyo mdogo wangu awe salama muda wote na nimpate katika mikono yangu mwenyewe. Mkurugenzi Cleopatra Gambo alikuwa anazungumza vile mambo ya kutisha kweli kweli, kiasi kwamba hata Susan alianza kumwogopa mno, kwa sababu alikuwa amefikia hatua mbaya sana. Alianza kutoka kwenye hicho chumba na alipofika mlangoni aligeuka na huku alikuwa anamwangalia Susan. Na kuhusu wewe pia, upatikanaji wa mdogo wangu Mariana utaamua hatima yako, kama ni kumaliza mchana kweupe kabisa ama ni kuache kuwa hai. Lakini huyu Anelia Barton aombe Mungu kila kitu kiwe sawa, vinginevyo atatamani asingenijua kwenye maisha yake yote. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi Cleopatra Gambo, na kisha alizima sigara yake ambayo ni wazi kabisa kwamba alikuwa analazimisha kuvuta ili kusudi kutuliza hasira tu ambazo alikuwa nazo. Mara baada ya kufika kwenye ofisi yake, alishukua simu yake nyingine na kisha kupiga kwenda kwenye namba binafsi ya Mheshimiwa Rais. Simu hiyo iliita mpaka ilikata na kisha ikaita tena, ndipo ilipokelewa.
Naona umeamua kuanzisha mashindano na mimi Cleopatra, sio? Mheshimiwa Rais mara baada ya kupokea simu upande wa pili alianza kuzungumza hivyo. Mdogo wangu yuko salama kabisa mheshimiwa. Mdogo wako yupi ambaye unaniulizia hapa Cleopatra? Alafu kwenu si uko mwenyewe kama ambavyo taarifa zako zinazungumza Cleopatra ama? Nina uhakika kabisa Mheshimiwa Rais unaelewa kile ambacho mimi nazungumza. Najua ulishafahamu kwamba Mariana Amboni ni mdogo wangu wa damu kabisa na uko naye katika mkono wako sasa hivi. Kwa sasa kitu ambacho nataka nikusisitize ni kwamba hakikisha mdogo wangu anakuwa salama muda wote, kwa sababu kama kuna jambo baya lolote linakwenda kumpata mdogo wangu, basi taifa hili nitaligeuza chini juu juu chini. Alikuwa anazungumza vile kwa kujigamba kweli kweli mkurugenzi Cleopatra Gambo. Mheshimiwa Rais upande wa pili wa simu alishika kwanza na kisha akazungumza. Cleopatra, nakupatia masaa 72 uwe umeshafika ofisini kwangu kuniomba msamaha kwa huo ujinga ambao unazungumza hapa na ujinga huu ambao unawaza, kwa sababu utanilazimisha nikupoteze kwa mkono wangu mimi mwenyewe, na unajua kabisa naweza kufanya hivyo kwa sekunde 0 tu. Kwa hivyo sasa usimjaribu kabisa rais wako. Utakuja ofisini, mimi na wewe tukae tuzungumze. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tobias Maalim, na kisha alikata simu. Mheshimiwa Rais aliisha kujiamini kweli kweli, lakini mara baada ya kukata simu akajikuta alikuwa na hema kwa nguvu kweli kweli, kwa sababu alishtuka sana. Hakuelewa kabisa mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo alifanikiwa vipi kuzipata taarifa hizo. Ina maana kwamba siri zake nyingi hazikuwa salama, zilikuwa wazi kabisa kweupe, hali ambayo ilikuwa ni hatari sana katika upande wake. Utakapokuja tu hapa basi ndio utakuwa ni mwisho wako. Hutakiwi kabisa kuendelea kuishi we malaya Cleopatra Gambo. Na kuna mengi sana yanaweza kunigeukia katika upande wangu kama nikiendelea kukuacha kuwa hai. Alikuwa anazungumza vile mwenyewe Mheshimiwa Rais, na huku alikuwa kwenye taulo lake bafuni. Alitoka bafuni na kuelekea chumbani, sehemu ambapo alikuwepo Anelia Batoni. Alikuwa uchi kabisa bila nguo yoyote katika mwili wake. Mzee huyu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada ya kufika kwenye kitanda hicho, alimsogelea mwanamke huyu na kisha kuanza kulifaidi tunda ambalo Anelia Batoni aliamua kulitumia ili kusudi kupata ukweli wa maisha ya wazazi wake. Mara baada ya kumaliza mchezo huo pendwa kabisa, rais alimpatia bahasha ambayo alimwambia kwamba ilikuwa na ukweli wote ndani yake, hali ambayo ilimfanya mwanamke huyu kufurahia sana. Lakini katika moyo wake bado alikuwa na mashaka mengi, na huku alikuwa anaikumbuka vizuri kabisa kauli ya Susan kumtaka asimwamini sana Mheshimiwa Rais, na yeye atumie nafasi hiyo kumchunguza kwa siri, kwa sababu wanasiasa sio watu wa kuaminika. Anelia Batoni alishukuru sana, na huku alikuwa anaanza kujiandaa kuvaa nguo zake ili kusudi aondoke. Na wakati huo rais alikuwa anatoka kwenda kwenye bustani nje ili kusudi kufanya mazungumzo na mtu kwenye simu yake. Na wakati huo Anelia Batoni alikuwa amemaliza kuvaa, akachukua bahasha yake na kuanza kutoka. Lakini alipopita karibu na ile bustani, akasikia mazungumzo ya sauti ya chini sana ya rais alikuwa anayafanya. Halo. Nahitaji wale wapelelezi watano wafe haraka sana, kwa sababu naona mambo yameshaanza kuharibika kwa sasa. Kwa hivyo wanaweza kuwa na baadhi ya taarifa zangu ambazo sio salama kabisa katika upande wangu. Na huyu binti nimeshampatia ule ushahidi wa kupika kuhusu wazazi wake. Kwa hivyo atakwenda kumalizia hasira zake kwa watu, kitu ambacho kitaturahisishia kazi sisi. Na wakati anakurupuka kumchukia na kutaka kumlipizia kisasi Ashraf, hakikisheni kwamba mnamfuatilia kwa ukaribu sana ili kusudi mambo yasije kuharibika. Nahitaji Ashraf afike kwenye mkono wangu haraka sana. Kwa hivyo sasa usifanye uzembe wote ule. Hakikisha mama yake yuko sehemu salama kabisa, lakini mpenzi wake na huyo mlezi wake sina shida nao kabisa. Hao hata mkiwaua tu ni sawa. Ilikuwa ni sauti ya chini ambayo Anelia Batoni alikuwa anasikia Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza kwenye simu. Alimaliza kuzungumza na simu hiyo na Anelia Batoni alikuwa amesikia kila kitu kuhusu mtu huyo. Japo kuhusu wapelelezi watano hakuwa na uhakika kwamba moja kwa moja walikuwa ni akina Susan na wenzake ama walikuwa ni wapelelezi gani ambao Mheshimiwa Rais alikuwa ameagiza wafe. Anelia aliondoka haraka haraka, na hata Mheshimiwa Rais wakati anarejea chumbani hakumkuta mwanamke huyo. Kwa sasa aliamini kabisa kwamba alikuwa ametoka, Na muda mfupi alipochungulia dirishani alimuona akiwa anaingia kwenye gari yake na kutoweka, na huku alikuwa anajisifia kumteka mwanamke mrembo kama yule ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba angemtumia sana kadri vile ambavyo alikuwa anataka yeye. Tukielekea upande wa pili, mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo hakuwa na chochote cha kupoteza. Mara baada ya kutoka ofisini kwake ikamlazimu sasa kwenda nyumbani kwake moja kwa moja usiku ule ule. Nyumba yake ilikuwa na ulinzi wa kutosha kabisa, lakini mara baada ya kufika ndani alishangaa kweli kweli kuona kwamba kulikuwa na kiza kikali sana. Kwa hivyo aliwasha taa, lakini kile ambacho alikiona hakuweza kabisa kuamini. Anelia Barton alikuwa amekaa kwenye sofa na huku alikuwa hana wasiwasi kabisa. Halafu mezani kwake alikuwa ameweka bastora yake. Umefanikiwa vipi kuingia ndani mwangu Anelia? Mwanamama huyu alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anaelekea kwenye friji na kisha kutoa juisi ambayo hii aliimimina kwenye glasi mbili na kuzisogeza mezani, na kisha wote walianza kunywa taratibu. Umesahau kwamba haya mambo ulinifundisha wewe mwenyewe mkurugenzi? Mimi kuingia hapa haiwezi kuwa kazi sana, na unalijua hilo vizuri kabisa, kwa sababu kuingia ni rahisi sana, lakini kazi ipo kwenye kutoka. Kwa sasa kama unajua kabisa kwamba huwezi kutoka kiurahisi, ni kwa nini unanivamia? Huoni kama unafanya makosa makubwa sana binti au? Kwa sasa kusema kweli kabisa sijali kuhusu makosa ambayo nafanya, ama sijali kabisa kuhusu jambo ambalo litatokea mbele yangu, lakini nakuhitaji sana wewe hapo. Ni kitu gani ambacho nahitaji? Unajua vizuri kabisa kile ambacho nataka mama. Kwa sasa nataka mimi na wewe tutoke wote sasa hivi na kisha twende kwangu ndiko tukafanyie mazungumzo vizuri. Anelia, nina uhakika vizuri kabisa kwamba hutaki kulifanya hili jambo. Kwa hivyo usithubutu kabisa kulifanya. Mimi sijali kabisa kwa sasa mkurugenzi, na kama ukinifanyia uhuni mimi nitakuua. Na najua kabisa kwamba nikifanya hivyo hata mimi nitakufa. Siwezi kutoka hapa nikiwa salama, lakini sintojali kabisa. Kikubwa na wewe nitakuwa nimeshakuua basi. Hivyo muda huu acha kila kitu ambacho unafanya, tutoke hapa pamoja na kuhakikisha kwamba hakuna mlinzi yoyote ambaye anashtuka, kwa sababu wengi wananijua mimi. Nadhani wanatakiwa kuamini kabisa kwamba tunatoka kwa amani kama siku zote. Alikuwa anazungumza pale bidada Anelia Barton. Mama huyu ambaye ni mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo alikuwa anataka kuzungumza jambo, lakini Anelia Barton alikuwa kibastora yake na kisha kumnyoshia, na huku alikuwa anatikisa kichwa chake na kumpatia mama huyo ishara ya kukataa. Kwa hivyo sasa hakuwa na namna, akaongoza nje ili kusudi wapate kuondoka wote. Koti ambalo Anelia Barton alikuwa amelivaa katika mwili wake lilikuwa linamsaidia sana kufanya bastora yake isionekane kwa walinzi, ambapo alitoka vizuri kabisa na huyu bwana mama, na huku alikuwa karibu naye sana kiasi kwamba ilikuwa ni ngumu sana mtu kushtukia kwamba kuna jambo lilikuwa linaendelea. Mara baada ya kufika nje ya nyumba, walinzi walisogea kwenye gari wakiamini kabisa kwamba kulikuwa na safari usiku huo, lakini mama huyo aliwakataza wote na kuwataka waendelee kudumisha ulinzi hapo nyumbani, akiwa anamaanisha kwamba alikuwa anatoka na Anelia na angemrudisha salama kabisa hapa nyumbani. Kwa hivyo sasa ni kweli kabisa wakaingia kwenye gari na mkurugenzi ndiye alikuwa anaendesha taratibu mpaka walifanikiwa kutoka hapo ndani. Walifika mpaka Kigamboni ambako ndiko alikuwa anaishi Anelia Barton bila kuzungumza jambo lolote njiani. Waliingia ndani na mara baada ya kufika hapo Anelia Barton alifunua koti lake na kisha kutoa bahasha ambayo alipewa na Mheshimiwa Rais na kisha akairusha mezani karibu na pale ambapo alikuwepo mkurugenzi wa usalama wa taifa na kumtaka asome kila kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa humo ndani. Ulikuwa ni muda mfupi sana ulitumika kufanikisha kuisoma hiyo taarifa na mkurugenzi akaiachia. Kwa sasa hii ndiyo sababu ambayo imekufanya wewe umsaidie huyu mjinga kumteka mdogo wangu, si ndo manake? Ndio. Unajua matokeo yake yatakuwa vipi Anelia? Mimi sijali kabisa kuhusu hilo mkurugenzi. Niko tayari hata kufa, lakini nataka kujua ukweli wa maisha yangu. Huyo bwana wako mpya si amekueleza kila kitu humo ndani kwenye taarifa kwamba familia yako iliuawa na Dominic sawasawa, ambaye ni babake mzazi na Ashraf sawasawa, kwa sababu ya ushindani wa kibiashara. Maana yake ni kwamba unatakiwa kulipa kisasi chako kwa kumua Ashraf sawasawa.
Kwa hivyo sasa kufanya mdogo wangu kupotea umevuka mipaka tayari. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi. Mimi najua kabisa kwamba hii taarifa ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia ni taarifa ya uongo. Na ndio maana nimekuja kwako kwa sababu najua wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kuniambia ukweli kuhusu familia yangu. Umejua vipi kama ni taarifa ya uongo? Na umejua vipi kama mimi ndio mwenye taarifa sahihi? Kwa sababu kuna mtu nimekutana naye ambaye ameuawa muda mfupi sana mara baada ya kuniambia kwamba baba yangu alikuwa ni mtu wa usalama wa taifa na aliuawa mara baada ya kuonekana alikuwa na wasaliti wenzie. Kwa sasa kama baba yangu alikuwa ni mtu wa usalama wa taifa, maana yake ni kwamba wewe kama mkurugenzi wa usalama wa taifa lazima utakuwa na taarifa zake zote. Na ndio sababu ya wewe kunisaidia mimi kwenye maisha yangu na kufika hapa nilipo. Tafadhali sana na kuomba uniambie ukweli angalau nijue kuhusu maisha yangu tu basi. Anelia Batoni alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ameielekeza bastora kwa mwanamama huyu, na huku alikuwa anatoa machozi machoni kumwomba amwambie ukweli. Ni nani huyu ambaye umekutana naye Anelia? Alafu amekwambia hayo yote kwamba mimi ndio naweza kuwa najua ukweli wa familia yako? Kuna kijana alikuwa anaitwa Jackson ambaye alikuwa anauza taarifa nyingi sana za siri hapa nchini, ambaye mimi nilimjua kupitia magengi ya wahalifu madogo madogo. Kwa sasa nikaenda kumtafuta huku ambako anapatikana, kitu ambacho kilimfanya aanze kuogopa sana. Ndipo sasa akaniambia maisha yangu yameshapangwa na namna ya kuweza kuyaishi. Lakini kabla hajaniambia mengi, ndipo sasa tulivamiwa na yeye akapigwa risasi na kufa. Alikuwa anazungumza pale Anelia Batoni. Maelezo yake kusema kweli kabisa yalimfanya mwanamama Cleopatra Gambo kuema kwa nguvu sana, na huku alikuwa anamwangalia binti huyo kwa huruma sana. Ni kweli kabisa Anelia, baba yako mzazi alikuwa ni mtu wa usalama wa taifa. Na sio baba yako tu, bali baba yako pamoja na mama yako wote wawili walikuwa ni watu wa usalama wa taifa. Ni kitu gani kilitokea kwao? Huko nyuma kulikuwa na matukio mengi sana mabaya ya kutisha ambayo yalikuwa yanatokea kama mauaji, usambazaji wa kiholela wa silaha pamoja na ubakaji, ambavyo vyote vilikuwa vinasababishwa sana na matajiri. Kwa sasa tukahitaji kuweza kulimaliza hilo tatizo. Hapo ndipo sasa tulipopata wazo la kumtafuta mtu ambaye angekuwa mfanya biashara, ili kusudi iwe rahisi sana kumuingiza huko kwa wafanya biashara wenzake, ili kusudi sisi kama usalama tuweze kupata yote ambayo yalikuwa yanaendelea. Ndipo sasa mezani kwetu likatufikia jina la baba yako, na mara baada ya kumchunguza tuliona kwamba anatufaa vizuri kabisa. Kwa hivyo rasmi yeye na mke wake tukakaa nao mezani ili kusudi wakalisaidia taifa kuifanya hiyo kazi. Baba yako alikubali kabisa, lakini sasa mama yako alichukua muda sana kukubali kwa sababu alikuwa anakuwazia sana wewe. Lakini mwisho wa siku akaja kuelewa na akakubali pia. Baba yako alikuwa ni mmoja kati ya wafanyabiashara wenza na Dominic Sawasawa, ambaye licha kumchunguza mwanzoni hatukuona kabisa kama alikuwa na shida, mpaka baadaye mambo yalipokuja kubadilika. Moja kati ya kampuni ambayo tulikuwa tunaifuatilia kwa ukaribu ilikuwa ni kampuni ya We Are Brothers Technology Company. Lakini kwa bahati mbaya sana, kabla hatujafanikisha lolote, kuna watu walimuua baba yako na mpaka leo hatujawahi kabisa kuwafahamu ni watu gani. Lakini ni wazi kabisa kwamba walikuwa ni wale wale ambao walimuua Dominic Sawasawa. Kwa hivyo taarifa ambazo amekupatia Mheshimiwa Rais ni za uongo kabisa, na ni lazima yeye ndio ambaye atakuwa anajua ukweli wote, kama sio yeye mwenyewe ndio alihusika na kifo cha wazazi wako. Haya yote unayajua toka zamani, mkurugenzi, na ndio maana niliamua kukusaidia kwa sababu tusingekuacha wanateseka, na baba yako alitusaidia sana kufanya kazi zetu sisi kama usalama wa taifa. Na hawa watu walikuwa na wajua, si ndio? Hapana. Na kwa sasa umeshawajua. Ni kwa nini usiwakamate? Kazi yetu haifanyiki kama hivyo, na hata wewe unajua hilo Anelia. Tunaweza kumjua mhalifu vizuri tu na bado tusimkamate, kwa sababu yeye kwa uraiani inakuwa ni muhimu zaidi kuliko akiwa ndani ya gereza ama akifa. Bado sijakuelewa unamaanisha kitu gani? Hapa.
Panamaanisha kwamba kama mtu atakuwa mtaani, basi anatusaidia sisi kupata taarifa za watu wengine, kwa sababu lengo sio kumpoteza mtu mmoja, bali ni kumaliza mfumo mzima ambao ndio unakuwa nyuma ya haya mambo yote. Sasa kujua mfumo wote huwa inachukua miaka, kwa sababu watu wanafanya kazi zao kwa umakini mkubwa sana, na mtu ambaye mnaweza kumtumia kama chambo naye anaweza asionekane kuhusika moja kwa moja. Hapo ndipo sasa ugumu huwa unakuja. Kwa mfano, hata babako mzazi tunajua kabisa kwamba aliuawa na wafanyabiashara wenzake ambao tunaamini kabisa kwamba walimshtukia kwamba alikuwa ni mpelelezi wa siri na alikuwa ni kirusi ndani mwao, lakini hakuna ushahidi wowote wa wazi kuhusu ajali yao kutengenezwa. Hapo sasa utamkamata nani? Ukimtengenezea mtu kesi alafu ukakosa ushahidi, basi unajaribia sana sifa zako na weledi wako wa kazi, na mwisho wa siku sisi kama usalama wa taifa tutaonekana hatuwezi kuifanya kazi yetu vizuri. Na ndio maana wanaona hata swala la Ashraf Sawasawa pamoja na familia yake limechukua miaka mingi sana mpaka sasa. Alikuwa anazungumza vile mkurugenzi Cleopatra Gambo. Mimi siwezi kabisa kuwaacha hawa watu waendelee kuishi. Nitawamaliza kwa mkono wangu mimi mwenyewe, washenzi wa kubawa. Lakini hauna kabisa uwezo wa kufanya kama hivyo, Anelia. Vinginevyo utaenda kufa tu. Ni bora tanife kuliko kukaa hapa na kushindwa kufanya jambo lolote lile. Nisikilize vizuri kabisa binti. Mimi nipo katika hii kazi kwa miaka mingi sana sasa. Mambo huwa sio rahisi kabisa kama ambavyo moyo wako unayaona mambo ni rahisi. Hili jambo nyuma yake kuna watu wenye nguvu sana. Na ubaya ni kwamba rais mwenyewe anaingia hapa. Kwa hivyo sasa ni jambo la kupambana na mamlaka nzima. Na siku zote rais anaonekana kwamba yuko sahihi. Nafikiri kwamba unatakiwa kukutana na Ashraf Sawasawa ili kusudi aweze kukusaidia katika hili. Lakini peke yako unakwenda kufa ukiwa hujapiga hatua hata moja mbele. Ashraf ananitafuta ili kusudi aniue. Unahisi kwamba mimi nitazungumza naye kitu gani ili kusudi apate kunielewa? Unatakiwa kwanza kumwambia ukweli wote na sababu ya msingi ya wewe kufanya vile mpaka mama yake ametekwa. Naamini kabisa kwamba atakuelewa. Nitampata wapi sasa Ashraf? Nipatie simu yako. Alikuwa anazungumza vile mkurugenzi. Ni kweli kabisa Anelia Barton akamrushia simu bosi wake. Aliandika namba za simu kadhaa na kisha kupiga simu. Simu ilianza kuita kwa muda mfupi tu na kisha kupokelewa. Ashraf, nakuomba sana ufike nyumbani kwa Anelia Barton muda huu. Kuna jambo la muhimu sana ambalo unapaswa kulijua. Alizungumza pale tu mkurugenzi wa usalama wa taifa na kisha simu ilikatwa mara baada ya maelezo hayo mafupi. Atakuwa hapa ndani ya lisali moja ama hata lisali moja na nusu. Kwa hivyo mimi nalala kidogo, atakapofika utaniamsha. Mama huyo alikuwa anazungumza vile kama utani, lakini ni kweli kabisa alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza, kwa sababu alikuwa amechoka sana na siku nzima hakuwa amepata kabisa muda wa kulala. Kwa hivyo ni kweli kabisa alijiegeza pale kwenye sofa ambalo alikuwa amekalia. Majira ya saa 1 kamili asubuhi, honi ilisikika kwenye geti la nyumba ya Anelia Barton, ambapo sasa alikwenda kufungua geti na huku alikuwa na bastora kwenye mkono wake. Alichungulia kwenye wazi mdogo ambapo aliufunua na kumuona mwanaume huyo Ashraf Sawasawa. Alikuwa ndani ya suti safi kabisa na gari lake lilikuwa pembeni. Anelia alishusha pumzi kwa nguvu na kisha kufungua geti hilo ambapo alikutana uso kwa uso na Ashraf. Ashraf alimwangalia kwa jicho kali kweli kweli Anelia. Anelia hakutaka kabisa hata kuangaliana naye. Kwa sasa aliongoza mpaka ndani ambapo alimkuta mkurugenzi alikuwa ameamka tayari. Hata Anelia alishangaa kweli kweli, maana alihisi mwanamama huyu angekuwa bado amelala. Ashraf Sawasawa alisogea na kisha kukaa kwenye sofa la ng'ambo yake, na huku alikuwa anasubiria kuambiwa kile ambacho alikuwa ameitiwa. Unajiamini nini Ashraf kuja hapa kirahisi rahisi kama hivyo? Kama ungekuwa ni mtego wa kukukamata je? Najua kabisa kwamba huwezi kufanya hilo kosa kwa mara nyingine tena, kwa sababu malipo yake unayajua. Mkuu wa majeshi kwa sasa anakutafuta sana, na huenda jina lako litaandikwa kila sehemu kwamba unatafutwa. Kwa hivyo inaweza kukuwekea ugumu sana kusafiri ukiwa mweupe namna kama hiyo, maana yule hatataka kabisa kukamata tu, bali atataka kukumaliza moja kwa moja.
Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo. Badala ya kuanza kunipatia somo la uraia, unaweza kuniambia kile ambacho kimefanya uniite hapa mama? Alikuwa anazungumza pale Ashraf sawa sawa. Mama huyo aliinua macho yake na kisha kumwangalia Anelia Batoni ambaye bado alikuwa amesimama na huku alikuwa anatetemeka. Alikuwa anategemea huyo binti angejieleza, lakini aliona kwamba alikuwa na hofu kubwa kweli kweli ambayo ilikuwa ndani yake. Kwa sasa ikamlazimu hilo jukumu la kumweleza Ashrafu alivaa yeye mwenyewe kwa kuanza kumsogezea bahasha Ashrafu ambayo hii ilikuwa mezani. Najua huenda una haki zote za kumlaumu kwa kila namna Anelia Batoni kwa kile ambacho amekifanya, lakini kuna sababu ya muhimu sana kumsikiliza. Alikuwa anazungumza vile mwanamama huyo. Basi sasa ikamlazimu mama huyo kumpatia historia nzima ya binti huyo mpaka sababu ya yeye kuwa karibu na Mheshimiwa Rais ili kusudi kuweza kupata ukweli wa uzazi wake. Lakini napo huko alisha kudanganywa tu bila kuambia ukweli, na ndio maana alichukua jukumu la kumteka bosi wake ili kusudi aweze kumsaidia kupata ukweli huo. Haya mambo mimi hayanihusu kabisa jamani. Mnanihusisha vipi na haya mambo sasa? Tunakuhusisha wewe Ashraf kwa sababu anahitaji msaada wako, lakini pia anakupenda sana. Mimi natafutwa sana kila kona. Nina kazi ngumu sana kwa ajili ya kuwasaidia watu wawili ambao mpaka sasa sijui kabisa wako wapi, na bado unaniambia kwamba anahitaji msaada wangu? Kwa sababu hao watu ambao wanawatafuta hata yeye ndio ambao wanawatafuta pia, na ndio watu ambao wanaonekana kuhusika moja kwa moja na kifo cha wazazi wake. Alikuwa anazungumza vile huyu mkurugenzi wa usalama wa taifa. Bwana Ashrafu alimwangalia sana huyu mwanamke na kisha akasimama. Nina muda mfupi tu hapa na kwenda kummaliza kabisa katibu mkuu kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na baadhi ya wanaume watatu, na kisha naweza kufikia hatua mbaya sana kumuua mpaka rais wa nchi mwenyewe, kama tu mama yangu asipopatikana haraka sana. Kwa sasa kama akitaja msaada wangu atanitafuta mara baada ya hapo. Alikuwa anazungumza pale Ashraf, na huku alikuwa ananyanyuka na kuanza kutoka humo ndani, lakini alisimama mara baada mwanamke huyo kumuita jina lake. Nakupenda sana Ashraf. Naomba sana unisamehe kila kitu kwa sababu niliyafanya yote kwa ajili ya wazazi wangu, na nilikuwa natamani sana kujua aliyehusika na vifo vya wazazi wangu ni nani. Mimi ndio chanzo cha kupotea kwa mama yako, kwa hivyo naomba sana niwe sehemu ya kupatikana kwake pia. Alikuwa anazungumza pale Anelia Batoni. Ashraf hakujibu kitu zaidi ya kumrushia kifaa cha mawasiliano mwanamke huyo kwamba kingemsaidia kumuona mahali popote ambapo angekwepo, na kisha yeye akaondoka zake. Tukielekea tena upande wa pili, asubuhi na mapema kabisa wakati kuna kucha, waandishi wa habari walikuwa wamejazana mbele ya ofisi za We Are Brothers Technology Company. Ilikuwa ni kwa sababu ya kupatikana kwa kichwa pamoja na kiwiliwili cha mwanasheria maarufu sana ndani ya taifa la Tanzania, mwanaume ambaye alikuwa na historia pamoja na jina kubwa sana kwenye kiwanda cha sheria kutokana na kazi kubwa sana ambayo alikuwa ameifanya tangu akiwa kijana. Mzee huyu ambaye alikuwa amekufa alikuwa ni mzee Ulimboka. Taarifa hizi zilianza kusambaa taratibu sana kwenye mitandao ya kijamii, na ndiyo sababu kubwa ambayo iliwafanya waandishi wa habari kukusanyika hapa kwenye hii kampuni, na huku kila mwandishi alikuwa anatamani kwamba yeye awe ndio mwanahabari wa kwanza kabisa kuripoti habari hiyo kubwa kabisa siku hii ya leo. Habari ilikuwa imetapakaa kila kona, na huku watu walikuwa na maswali mengi sana kwamba ilikuwa vipi mpaka huyo mtu mkubwa ndani ya taifa akauliwa kikatili sana namna kama hiyo na kisha kwenda kutupwa kwenye hiyo kampuni. Hata hivyo, hakuna ambaye alikuwa na majibu kamili zaidi ya kusubiria tu uongozi wa kampuni hiyo uweze kutoa taarifa kamili. Kampuni hiyo kubwa nao walionyesha kushangazwa sana na tukio la namna kama hiyo, kwa sababu walisema kwamba hawakuwahi kabisa kuwa na ugomvi na mtu yoyote. Kwa hivyo walishangazwa sana na kuuliwa kwa mtu wao ambaye huyu walikuwa wamefanya naye kazi kwa miaka mingi sana. Uongozi wa kampuni waliliomba sana jeshi la polisi kuweza kuhakikisha mhusika anapatikana, kwa sababu kilikuwa ni kitisho cha wazi kabisa na ingekuwa ni hatari sana kwao, kwa sababu mtu huyo alionekana kuwalenga wao, kuchafua kampuni yao pamoja na kuwadhuru. Kwa hivyo sasa wananchi walitakiwa kuwa wapole Na kujua kwamba ni kipi ambacho kilikuwa kinafuata mara baada ya hapo. Taarifa hiyo ilikuwa inasambaa kwa kasi kubwa sana na ikamfikia mpaka Ashraf sawasawa mwenyewe, ambaye sasa alikuwa ndani ya chumba chake cha siri, na huku alikuwa anaangalia taarifa hiyo ya habari akiwa amekunja miguu yake chini na huku mwili wake ukiwa na boksa tu basi. Miguu yake hususan kwenye mapaja alikuwa na majeraha makubwa sana ambayo haya yalikuwa yanavuja damu, lakini pia hata kwenye mbavu zake hakuwa sawa. Yote ni kutokana na kukutana na adha za kuchomwa na visu. Kwa sasa alikuwa ametulia hapo ili kusudi kujipatia matibabu, ambapo mara baada ya kuisikiliza kwa makini sana taarifa hii ya habari, alisimama na kisha kukunja uso wake. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anayapata maumivu makali sana. Alikwenda kwenye kabati moja na kisha kutoa boksi la huduma ya kwanza, ambapo ndani yake kulikuwa na dawa nyingi kwelikweli pamoja na bomba nyingi za sindano. Alichukua moja kati ya bomba moja la sindano pamoja na dawa moja na kisha akajichoma kwenye mkono wake, ambapo alipiga makelele sana. Mara baada ya dakika chache alichukua dawa nyingine ambayo hii ilikuwa inatoa mvuke mithili ya spiriti na kisha kuimwagia kwenye majeraha. Mwanaume alilia sana kusema kweli kwa maumivu. Mara baada ya ngozi ya kwenye majeraha kuanza kujivuta kwa nguvu, dawa hiyo ilikuwa inalazimisha kuvikausha vidonda hivyo kwa lazima. Mara baada ya dakika 5 kupita, vidonda vyote vilikuwa vikavu kabisa, ambapo alisimama na huku alikuwa anatembea kwa kuyumbayumba na huku alikuwa anavuja jasho katika mwili mzima. Alitafuta vidonge kadhaa na kisha kuvibugia na maji ambayo haya aliyafungua kwa pupa, na mara baada ya kunywa vidonge hivyo alitupa kopo la maji na kisha kudondokea kwenye kitanda, ambapo alipitiwa na usingizi mkali sana. Ashrafu alikuja kushtuka majira ya saa 1 kamili za jioni, na huku alikuwa ameshuka sana. Aliingia bafuni na kisha kwenda kuoga, na mwili wake ulikuwa safi kabisa kama hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Alisogea kwenye simu yake na kisha kukutana na jumbe mbili. Ujumbe wa kwanza ulimtaka afike majira ya saa 5 za usiku maeneo ya Ubungo, ambapo kulikuwa kunajengwa soko jipya kubwa sana. Na mara baada ya kufika hapo ndani angefanikiwa kumpata mpenzi wake. Lakini pia kulikuwa na zawadi nyingine ambayo aliandaliwa. Kwa sasa hakutakiwa kabisa kuchelewa hata dakika moja. Lakini pia ujumbe wa pili ulikuwa unaeleza kwamba kesho angetakiwa kuwepo ndani ya kisiwa cha Mbudia kwa ajili ya kwenda kumchukua mama yake Mariana Amboni kama alikuwa anamtaka akiwa hai. Hayo hayakuwa ni maagizo ya kwenda kupewa chapati, bali ilikuwa ni vita mbaya sana kusema kweli, ambayo ilikuwa mbele yake Bwana Ashraf, na alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba akicheza vibaya basi alikuwa anakwenda kufa ama hata kuwapoteza watu wake wote kwa pamoja. Kwa sasa umakini ndio ingekuwa ni silaha yake kubwa. Ashraf alijiandaa vizuri kabisa wakati huo, na kisha alitoka ndani ya nyumba yake ambapo alikuwa anatakiwa kukutana na mtu kabla ya kukamilisha ratiba hizo ambazo zilikuwa zinaanza usiku kwa usiku. Mtu ambaye alikuwa anatakiwa kumfuata muda huo alikuwa ni mkuu wa majeshi ya Tanzania CDF Gabriel. Kwa sasa Bwana Ashraf aliwasha gari yake kuelekea Magomeni, sehemu ambayo kulikuwa na nyumba ndogo ya mkuu wa majeshi, ambapo hapo alikuwa na mke wa siri ambaye hakuwa anajulikana sana na ni watu wachache tu ambao walikuwa wanamjua huyo mwanamke. Mkuu wa majeshi ya Tanzania CDF Gabriel Anderson alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli mara baada ya Ashraf kuwaua vijana wake 7 ndani ya usiku mmoja tu. Kwa sasa aliamua kumtafuta kijana huyo yeye mwenyewe bila kumjulisha Mheshimiwa Rais wala bila kuzijulisha mamlaka nyingine, kwa sababu ilikuwa ni kama dharau kijana mmoja kulidhalilisha jeshi namna kama hiyo. Japo hakuwa anataka kabisa jambo kama hilo lijulikane, kwa sababu kuwapoteza makomando 7 ndani ya usiku mmoja lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo lingefanya aipoteze hata nafasi yake ya ukuu wa majeshi. Kwa sasa aliamua kuzichanga karata zake yeye mwenyewe. Aliwapatia amri vijana wake ambao alikuwa anawaamini sana waanze msako wa kumsaka mwanaume huyo, na alikuwa anamhitaji akiwa hai kabisa, kwa sababu alikuwa na usongo naye sana. Kulikuwa na mambo mengi sana ambayo alikuwa anataka kumjibu kabla ya kuweza kumuua huyo mwanaume wa kuitwa Ashraf. Siku hiyo ambayo ndio alikuwa ametoka kutoa amri ya kuweza kutafuta kwa Ashrafu, usiku wake alipokea simu. Ilikuwa ni simu ambayo kwa wakati huo huenda ndio ilikuwa ni simu bora sana katika upande wake. Ilikuwa ni simu ambayo imetoka kwa mke wake mdogo ambaye alikuwa ndani ya Magomeni. Kwa sasa CDF alipokea kwa mbwembwe na bashasha zote, lakini sasa alishtuka sana na moyo wake ulitaka kumtoka mara baada ya kusikia sauti ya kiume kwenye simu hiyo. Sauti hiyo ilikuwa ni sauti ya mwanaume mwenzake. Ilikuwa anamtaka afike ndani ya nyumba hiyo ambayo iko Magomeni, na tena akiwa peke yake, kama alikuwa anataka kumsaidia mke wake mdogo huyo ambaye alikuwa na watoto mapacha. Ilikuwa ni simu ambayo kusema kweli kabisa ilimchanganya sana CDF. Simu ambayo ilifanya moyo wake uende kwa spidi kali mno kiasi kwamba alikuwa anahisi nafsi yake inaweza kumtoka kabisa. Alikuwa anampenda sana huyo mwanamke wake, hasa mara baada ya kufanikisha kumzalia watoto mapacha. Na mwanamke mwenyewe alikuwa ni mrembo sana kuliko hata mke wake wa ndoa. Kwa sasa roho yake yote ilikuwa kwa mrembo huyo ambaye bado alikuwa ni binti mdogo tu. CDF Gabriel Anderson alikimbiza gari kama alikuwa amechanganyikiwa mpaka alipofika Mwembechai Magomeni. Alikunja upande ambapo kulikuwa na kanisa kubwa, na huku alikuwa na hema na hofu kubwa sana katika moyo wake, mpaka alipokwenda kusimama nje ya nyumba moja nzuri sana ambayo hii ilikuwa inapendeza kuliko nyumba zote ndani ya mitaa hiyo, ambayo inaaminika kwamba kuna Waarabu wengi sana. CDF Gabriel alishuka kwenye gari yake na kisha kukimbilia getini, ambapo aligusa geti na kugundua kwamba liko wazi, lakini hakuona kabisa mlinzi. Kwa sasa ikamlazimu kuingia kwenye chumba ambacho kilikuwa na mlinzi wa geti, lakini mara baada ya kufika humo alikuta wanaume sita wakiwa wamelala. Lakini mara baada ya kufika humo alikuta wanaume sita walikuwa wamelala na wote walikuwa na magwanda ya jeshi. CDF alishtuka sana kusema kweli, lakini mara baada ya kuwagusa aligundua kwamba wote walikuwa wamezimishwa tu na sio kwamba walikuwa wameuawa. Kidogo sasa roho yake ikapunguza kasi ya kudunda, lakini akaamua kuwahi kwanza ndani, na huku alikuwa anakimbia kwa kasi mno, lakini mara baada ya kuingia ndani akajikuta alikuwa anapigwa na butwa. Mke wake alikuwa anamshangaa sana mumewe kwa hofu ambayo alikuwa nayo, kwa sababu alikuwa anahemiana isivyokuwa kawaida. Na bwana huyo alikuwa anaangalia pale ambapo mke wake alikuwepo, na huku alikuwa hapamalizi kabisa, kwa sababu mke wake alikuwa sawa tu bila kuwa na wasiwasi wowote, na huku alikuwa amembeba mtoto mmoja mkononi. Na alipogeuka upande wa pili ambako kulikuwa na sofa jingine, alikutana na sura ya mtu ambaye huyu alikuwa ametoroka gerezani siku chache zilizopita, na jana yake tu alikuwa ametoka kuwamaliza makomando wake 7 ambao hawa alikuwa anawategemea. Ashrafu alikuwa amebeba mtoto mmoja wa mheshimiwa huyo, na huku alikuwa anacheza naye vizuri kabisa na kupata kahawa taratibu bila kuwa na wasiwasi. Mume wangu vipi tena, kuna shida gani? Mbona unahema sana na kutokwa na jasho jingi kiasi kama hicho? Rafiki yako amekuja hapa akisema kwamba ana shida na wewe, na simu yake ilikuwa imezima, kwa hivyo akaazima simu yangu ili kusudi tukupigie. Ameingia vipi humu ndani? Na ni kwa nini umemwamini haraka sana kama hivyo? Jamani, sasa mpaka naruhusiwa kuingia na walinzi, nilipaswa kuwa na wasiwasi kweli mume wangu? Hapana mke wangu. Naomba wachukue watoto na kisha naenda chumbani mara moja, kwa sababu mimi na rafiki yangu tuna mazungumzo kidogo binafsi. Alikuwa anazungumza pale kwa kujichekesha CDF Gabriel na kujiongelesha mwenyewe kinafiki, mara baada ya kugundua kwamba mtu huyo hakuwa amemdhuru kabisa mke wake, na walikuwa wanazungumza kama marafiki tu wa kawaida. Kwa sasa hata yeye hakutaka kabisa kumstua mke wake, kwa sababu alikuwa anaonekana hata hakuwa anajua kama walinzi wenyewe huko nje walikuwa wamezimishwa. Yeye kumuona mwanaume huyo amefika ndani, alikuwa anaamini kabisa kwamba huko nje alikuwa amekaguliwa vizuri na walinzi na alikuwa anafahamika vizuri kabisa. Kwa hivyo hakuwa na wasiwasi sana, kwa sababu hata mazungumzo ya mtu huyo na mumewe kwenye simu hayakusikika mara baada ya Ashraf kuongelea na simu pembeni. Natakiwa kuwa na wasiwasi juu ya hili mume wangu au? Alikuwa anauliza pale swali huyo mwanamke. Hapana kabisa mke wangu, kila kitu hapa kiko sawa kabisa. Sema nimeendesha gari tu mwenyewe. Mara baada ya muda mrefu sana kupita sijaendesha, na ndio maana nahemeana kiasi kama hiki. Alikuwa anazungumza pale CDF Gabriel, na huku alikuwa anachekacheka mwenyewe ili kusudi kumtoa mke wake hofu. Rafiki yako ni mtu mzuri sana mume wangu. Hongera sana kwa kuwa na rafiki mzuri kama huyo. Mke wake alikuwa anazungumza pale maneno hayo na kisha kwenda kumchukua mtoto kwa Ashrafu, mwanaume ambaye alikuwa amevaa kofia kwenye kichwa chake na miwani safi kabisa. Huenda hiyo ndiyo sababu mke wake na CDF hakufanikiwa kabisa kumtilia mashaka. CDF Gabriel alichomwa bastora kwenye kiuno chake na huku alikuwa amefura kwa hasira na alikuwa na ghadhabu kubwa sana usoni. Mpuuzi mkubwa wewe.
Unathubutu vipi kuja kumvamia mke wangu? Na umemjua vipi mke wangu? Alikuwa anauliza vile maswali CDF Gabriel, na huku alikuwa anaikoki bastola yake. Na wakati huo Bwana Ashrafu alikuwa anasimama kwenye sofa na kisha kusogelea pale ambapo kiongozi huyo mkuu wa jeshi alikuwepo. Hicho ambacho anataka kitokee hapa kinaweza kumfanya mke wako ajue kwamba kuna tatizo kubwa sana nyuma. Kwa hivyo itakuwa ni hatari sana kwake na kwa watoto wako pia. Kama ningekuwa nataka kumaliza basi ningekuwa nimeshaua wote sasa hivi, na usingekuta mtu yoyote yuko hai hapa. Twende nje sehemu ambayo imetulia vizuri tuzungumze na tusianzishe makelele humo ndani, mwisho wa siku watoto wakaamka bure. Ashrafu alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anasimama na kutoka humo ndani, na alikuwa anakwenda karibu na pale ambapo kulikuwa na bwawa la kuogelea, sehemu ambayo kulikuwa na meza na viti vya kukalia. CDF Gabriel hakuwa na namna, alimfuata tu kwa sababu alikuwa anataka kuigiza kwamba kila kitu kilikuwa sawa. Kwanza kabisa naomba nisamehe sana kwa kuja hapa bila kuwa na taarifa na kuonekana kama namtisha mke wako. Lakini hakuna kitu chochote kibaya ambacho nimefanya kwake na watoto pia. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa ujio wako, kwa kufuata maagizo yangu. Na usijiulize sana kwamba nimejuaje kuhusu wewe kuwa na mke huyu mdogo hapa. Hili ni jambo ambalo nimelijua kwa muda mrefu sana. Na imekuwa ni rahisi sana kwangu kujua kwa sababu mama yangu amefanya kazi sehemu kama hizi. Kwa hivyo najua mambo mengi sana ya jeshi kwa sababu bado anapata taarifa kila ambacho kinajiri jeshini. Lakini hilo sio jambo ambalo ndilo limenileta hapa kwako. Kwa hivyo nilikuwa naomba sana unisikilize kwa makini sana kile ambacho nazungumza, mheshimiwa. Bwana Ashrafu alianza kuzungumza pale kwa urefu kabisa. Alitulia kidogo na kisha aliendelea kuzungumza. Mimi najua vizuri kabisa kwamba unanitafuta sana kuniua ama hata kunitesa na kunifunga gerezani sehemu za siri, hasa kwa jambo ambalo limetokea jana usiku. Lakini kabla hata ya huko kuniwazia mimi, unatakiwa kuanza kuyawazia maamuzi yako wewe kuwaruhusu wale watu, wakati aliyekuomba naye ana watu kibao kwake wa kuweza kuwatumia. Kufanya vile huenda alikuwa na sababu za muhimu sana, lakini pia alikuwa anajua hatari ambayo anaweza kujitokeza mbele. Kwa hivyo hakuwa anataka kabisa kupoteza vijana wake, na akaamua kujiweka nje ya lawama na mzigo wote kwa sababu unakudondokea wewe. Sikwambii haya kwa ajili ya kukutisha mheshimiwa, hapana. Lakini tu unatakiwa kuyaweka vyema sana kwenye moyo wako, kwa sababu baadaye anaweza kukurudia wewe mwenyewe. Vijana wako mimi niliwasa sana kwamba waachane na mimi na waondoke kwa amani kabisa, na nikawapatia chaguo zaidi kwamba kama wakiamua kufanya kile ambacho niliwakataza, basi ningewaua wote. Lakini bado waligoma kabisa kunisikiliza. Kwa hivyo ilikuwa niwe mimi ama wao. Ungekuwa ni wewe, unahisi ungefanya maamuzi gani juu ya jambo kama hilo, CDF? Kwa sababu mimi sikuwa na chaguo zaidi ya kuwamaliza tu kama ambavyo nimefanya. Na kitu cha muhimu ambacho kinatokea kupita kwenye kichwa chako ni kwamba kama ukiendelea kulifuatilia hili jambo, basi taarifa zitavuja kila sehemu kwamba unawatumia makomando wa nchi kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Na naelewa vizuri kabisa kwamba unajua kwamba ni lazima utatolewa kwenye nafasi yako, na mtu ambaye atatakiwa kutoa taarifa zako ni mkurugenzi Cleopatra. Na kama yule akitoa siri zako zote, unahisi kuna mtu atakuja kukuamini tena? Jibu lake ni hapana. Ni kwamba huenda utaishia gerezani. Lakini pia jambo jingine la muhimu sana, unatakiwa kuiwazia sana familia yako. Mimi kwa sasa sina chochote cha kupoteza katika maisha yangu yote. Kwa hivyo kama ukiamua pia kuyapuuza haya, jua kabisa kwamba nitamaliza familia yako yote wakati wewe unaendelea kunitafuta mimi. Nina uhakika unaelewa kwamba hakuna sehemu yoyote unaweza kuificha familia yako na mimi nisipate. Kwa sasa kile ambacho nakusihi ni kwamba wewe kwa sasa kaa kando na hili jambo, na mara baada ya siku mbili nitakukabidhi nchi mimi mwenyewe kabisa pamoja na mkurugenzi wa usalama wa taifa mpaka uchaguzi mwingine utakapofanyika, kwa sababu mara baada ya hizo siku mbili nchi haitakuwa na rais tena. Maneno yake ambayo Ashrafu alikuwa anazungumza, kusema ukweli kabisa, yalikuwa ni mazito sana, Lakini mwisho wake ulikuwa ni mbaya sana, ambao ulimshangaza sana CDF. Utatukabidhi nchi kivipi? Kwa sababu nakwenda kumuua mheshimiwa rais muda sio mrefu. Bwana mdogo, kitu gani ambacho kinakupatia dharau kiasi kama hiki? Unazungumza kile ambacho unajisikia kuzungumza mbele yangu? Fuata kama ambavyo nimekuelekeza, na kama huwezi kufuata basi utakosa kila kitu katika maisha yako. Na kisha ujue ni kwamba namna gani haya mambo yanafanyika. Nchi itabakia kwenu kwa sababu makamu wa rais ana uwezo wa kukaa Ikulu. Ni mdhaifu sana. Spika wa bunge hana hizo sifa za kuwa rais. Ni mtu anayependa rushwa sana. Lakini hata waziri mkuu pia ni mwanamke malaya sana. Kwa hivyo wote hawa hawafai kabisa. Na ndio maana anasema kwamba rais atakapokufa, nchi inatakiwa kuwa katika mikono yako wewe pamoja na mkurugenzi wa usalama wa taifa. Kwa hivyo sasa mtaiendesha nchi kwa weledi mpaka tupate rais mwingine. Na hawa wote watatakiwa kukamatwa na kuchunguzwa na kulipia maovu yote ambayo wamekuwa wanayafanya hapa nchini. Kwa sasa mpango wako ni upi mara baada ya hapo? Cha msingi na wewe kufuata yote ambayo nimekuelekeza hapa CDF. Mimi na wewe tutaendelea kuonana vizuri kabisa. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Ashraf kwa sauti nzito kabisa, na huku alikuwa anasimama, ambapo alitembea kidogo na kuongeza kasi kiasi cha kumshangaza CDF. Lakini alipofika karibu na ukuta alijivuta na kisha kudunda juu na kisha akatokomea nje, na wakati ule ule wale wanajeshi walikuwa ndio wanaamka na kuja katika eneo lile ambalo alikuwa amekaa CDF. Lakini sasa walikuwa wameshachelewa kwa sababu kijana Ashraf alikuwa ameshapotea na kutoweka mazima. Wakati mambo hayo yote yanazidi kuendelea tu usiku huu wa leo, ambapo Ashraf sawasawa alifanikiwa kukutana na mkuu wa majeshi akimtaka akae pembeni kabisa na yeye, kwa sababu anaweza kupata madhara makubwa sana ndani ya kampuni kubwa ya teknolojia ya We Are Brothers. Huku kulikuwa na kikao kizito sana. Siku hiyo Bwana Ethan Kamau aliwashangaza sana watu mara baada ya kuambia wote waliokuwa wamebaki wawepo haraka sana kwenye kikao, kwa sababu walikuwa wanakwenda kumjua mmiliki halali wa hiyo kampuni. Hilo lilikuwa ni jambo la ajabu sana na la kushangaza, kwa sababu kila mtu alikuwa anajua kwamba huyu Bwana Ethan Kamau ndio alikuwa ni mmiliki wa kampuni, mara baada ya huko nyuma kujua kwamba Godfrey Likumbi ambaye ndio katibu mkuu kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio alikuwa ni mmiliki halali. Lakini sasa kila siku alikuwa anapata habari mpya kwamba hata Mkenya huyu Bwana Ethan Kamau eti hakuwa ni mmiliki wa kampuni, bali alikuwa ni mmoja tu kati ya watu wa juu sana. Bodi ya wakurugenzi ilikuwa imebakiwa na wanaume watatu tu na mkurugenzi mkuu ambaye yeye alikuwa ni katibu mkuu kiongozi. Lakini baadaye wakaja kuambia kwamba Ethan Kamau ndiye mwenyekiti mwenyewe. Lakini sasa siku hii ya leo wanakuja kuambiwa tena kwamba waje kukutana na mmiliki wa hiyo kampuni. Kwa sasa hilo lilikuwa ni jambo la ajabu sana kwao na lilikuwa ni jambo la kushangaza sana kuwepo kwa siri kubwa kama hiyo ndani ya kampuni. Wote watano walikuwa ndani, ambapo Ethan Kamau alikuwa mkono wa kulia na katibu mkuu kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano alikuwa katika mkono wa kushoto, na huku alikuwa haelewi kabisa. Na katika kiti cha katikati kulikuwa wazi kabisa kwa ajili ya huyo bosi mwenyewe, na huku wale watu watatu wakiwa upande mwingine wa meza, na huku walikuwa na hofu kubwa kweli kweli, kwa sababu kila siku watu walikuwa wanaendelea kupungua kwa kasi kubwa sana. Na kwa upande wao tena ilikuwa ni siku hiyo tu asubuhi ulikutwa mwili wa mwenzao ulikuwa hauna uhai kabisa, na huo ulikuwa ni mwili wa mwanasheria mzee Ulimboka. Zilipita dakika 30 nzima kulikuwa kimya tu, na mara baada ya muda sasa walianza kuingia wanaume humo ndani ambao walikuwa kwenye suti kali sana na walikuwa na sura ambazo hazikuwa za kuvutia sana, kwa sababu walionekana kuwa watu wa kazi na huku walikuwa serious mno. Ulinzi ulikuwa ni mkali mno isivyokuwa kawaida. Na mara baada ya hapo sasa kilionekana kivuli cha mtu kwenye mwanga ambao ulikuwa unapiga mlangoni. Kilichotokea hapo kila mtu kilimshangaza kusema kweli, lakini katibu mkuu kiongozi ndiye aliyehisi kuchanganyikiwa zaidi. Alikuwa anatamani hata kukimbia humo ndani, lakini asingeweza kabisa kupata nafasi kama hiyo. Huyu mtu ambaye alikuwa anaingia hapa sasa ndio alikuwa mmiliki wa hii kampuni ya teknolojia ya We Are Brothers, Ambapo hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anajua kwamba huyu ndio alikuwa ni mmiliki. Hata katibu mkuu kiongozi mwenyewe hakuwa anajua kabisa kwamba kumbe hii kampuni ilikuwa inamilikiwa na huyu mtu. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Bado Naishi. Tutaanzia hapa hapa katika kampuni ya teknolojia ya We Are Brothers. Leo kulikuwa na kikao kizito sana, na kwa mara ya kwanza kabisa watu ndio walikuwa wanamjua mmiliki halali kabisa wa kampuni hii. Bila shaka kuna maagizo ambayo mmiliki alikuwa anataka kuyatoa. Hatima ya Bwana Ashraf Sawasawa itakuwa vipi? Hatima ya Brigadia Jenerali Mariana Amboni itakuwa vipi? Hatima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa vipi? Yote tutayajua katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.